Tutasoma kuhusu mchoro wa kipimo. Kwa Kiingereza scale drawings. Hapa sentimita 1.5 ni kama mita 3. Hapa basi kipimo kwa mchoro na kipimo kwa kweli itakuwa tofauti. Hii njia, hii kitu huwa inatumika wapi? Tuseme unachora ramani ya taifa. Taifa inaenda kwa hiyo eneo lote kutoka Afrika Mashariki, yani upande wote Afrika Mashariki hadi Afrika ya Kati, Afrika Kati. Kwa hivyo hii ni taifa kubwa sana. Haiwezi toshea kwa unafaa kufanya nini ili itoshe kwa karatasi, ili uonyeshe watu hiyo ramani kwa karatasi. Au tuseme unachora kuhusu uko na mpango wa kujenga nyumba. Hakuna vile utatengeneza karatasi ambayo itatokea ili uchore vile ambavyo nyumba itakaa. Kwa hivyo karatasi na vitabu huwa ni ndogo. Kwa hivyo tunatumia hii kuonyesha vitu kubwa kwa sehemu ndogo. Tuseme hapa urefu wa darasa, urefu wa mjengo, tuseme wa mjengo imechorwa kama ni sentimita 8.25. Dirisha ni sentimita 1.5. Upana wa mjengo ni sentimita 6.75. Ubao ni sentimita 3. Dawati ni sentimita 0.5. Hapa utafanya nini? Imefanyika nini iruke hapa hadi hapa? Umezidisha na 2 ifike hapa, ifike mita, iwe mita hii. Kwa hivyo hii ni mita ya ukweli. Hii ni urefu wa ukweli. Hii ni urefu kwa, hii ni kipimo kwa mchoro. Kwa hivyo tofauti ni gani? Hapa imezidisha na 2 iwe hii nambari. Kwa hivyo hapa itakuwa ni mita, sio sentimita, itakuwa ni mita, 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 mita. Zidisha na 2, hii zidisha na 2 itakuwa ni 0, 1, 5. Hii zidisha hii. Kwa hivyo itakuwa ni mita 16.5. Hii zidisha na 2 itakuwa ni 3. Hii zidisha na 2, zidisha 3, 5, peleka 1 juu. 22, kwa sababu tumeongeza hii moja ambayo ilibebwa juu kwa 21, peleka 2 juu, 20. Itakuwa ni, kwa nini tumezidisha na 3? Inafaa kuzidisha na 2. Tunafaa kuzidisha na 2. Hapa tunafaa kuzidisha na 2. 5.113.5. Hii zidisha na 2 iwe 6, zidisha na 2 itakuwa ni 1. Kwa hivyo kichoro kwa mchoro itakuwa ni hivi, lakini kwa ukweli itakuwa inaonyesha ukweli ya hii kipimo. Haya. Hapa, na leseni imeisha hapo, asanteni.